Ni asubuhi tulivu kabisa ya Alhamisi, Disemba 17, 2020. Zimebaki siku chache sana kumaliza mwaka huu. Umejipangaje kumaliza mwaka 2020? Jina langu ni Happiness Kelly, nikukaribisha katika magazeti ya asubuhi ya leo na nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo. Lakini siko peke yangu, niko na mchambuzi wa michezo Isdori Mgoroka. Habari za asubuhi.
Salama Keri, tumeamka wenye nguvu sana Alhamisi ya leo, na pia ni msalimu mtazamaji kwa faida kubwa kabisa ya asubuhi ambayo ni nzuri kutoka katika jiji la Dar es Salaam.
Na tumepewa nguvu na Mlipa. Mlipa ni mfumo unaokuwezesha kutuma ama kupokea pesa ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Mfumo huu umeunganisha na mitandao yote Tanzania na ni rahisi hasa kwako wewe mfanyabiashara. Unaweza kufanya miamala yako wakati wowote utakapohitaji. Na zuri zaidi, Mlipa wamekurahisishia. Unaweza ukawa na app ya Mlipa kupitia simu yako ya mkononi na ukafanya miamala yako, na mara tu ukihitaji taarifa zako, basi Mlipa wanakutumia kwa uharaka zaidi. Unasubiri nini? Tembelea katika tovuti yao ambayo ni www.mlipa.co.tz. Utafahamu ni namna gani utaweza kujiunga na mfumo huu, lakini pia Instagram wanatumia Quick Pay, na ndio ambao wananipa nguvu ya kuanza na gazeti Mwananchi. Ukurasa wa mbele umejinasibu na habari semayo wanafunzi wadaiwa kuiba viti 108 shuleni. Ni wapi huko utaifahamu katika gazeti hili Mwananchi. TAKUKURU yarejesha shilingi milioni 5.48 kutoka QNet. Habari kwa ndani zaidi ni katika gazeti hili Mwananchi, utaifahamu kwa undani zaidi. Dkt. Mpango atoa maagizo TRA, watumishi 22 kuchunguzwa. Vifo vilivyoacha simanzi kwa wengi mwaka 2020. Usitopata nakala yako gazeti Mwananchi. Habari Leo ukurasa wa mbele wao wamejinasibu na habari semayo JPM mmeanza vizuri. Ndugu 7 waliokufa ajalini Singida wazikwa, vigogo 22 wa TRA wasimamishwa kazi, na kampuni za kitapeli urasimishaji ardhi kukiona. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 7. Ukurasa wa nyuma katika habari za michezo, Isdori, kuna kipi kimejiri huko?
Keri, yako mengi, lakini kubwa zaidi ni katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na nitapata kupitisha kile ambacho kimeandikwa katika gazeti ya Habari Leo siku ya leo. Ndibazokiza sasa mpa jeuli kazi, ndio taarifa ambayo napata kushika vichwa vya habari upande, kichwa cha habari upande wa michezo kwa gazeti ya Habari Leo. Ikumbukwe tu Yanga waliweza kupata mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United wakashinda kwa mabao 3-0. Sasa Saidi yeye ni moja ya saini mpya katika klabu ya Yanga na akaipatia ushindi wa mabao mawili kati ya hayo matatu ambayo yamefungwa na klabu ya Yanga. Na hii ni kuelekea maandalizi ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao utafanyika. Ni maandalizi mazuri kwa klabu ya Yanga, lakini pia nikujuze tu hiyo jana KMC walikuwa na kibarua kizito kutoka kwa mabingwa watetezi wa klabu Simba Sport Club na walishinda kwa bao 1-0, bao la Meddie Kagere kwa mkwaju wa penati. Penati yenyewe ilikuwa gumzo na hadi sasa hivi kwenye mitandao ni gumzo. Je, alishika mchezaji wa KMC ama hakushika? Yote kwa yote hakukuwa kuna replay uwanjani. Kwa hiyo inaishia vile mwamuzi alivyoamua ameamua.
Ya sasa hivi kazi bwana.
Hatari.
Tutaona nini kitatokea.
Kikubwa tu na pia Simba kwa sasa ana alama 32, Yanga ana alama 34, tofauti ya alama 2 tu. Kwa ligi bado mbichi kabisa.
Na nikigeukia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari jinasibu katika ukurasa wake wa mbele, Waziri Mpango awasha moto. Ni moto upi utaifahamu kwa undani zaidi katika gazeti hili, lakini pia wameandika DC awacharaza viboko wanafunzi wa biashara, utendaji mawaziri wa mkosha Magufuli. Usitapata nakala yako gazeti Nipashe kufahamu yote yaliyotokeza katika kurasa za ndani. Na Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa mbele umejinasibu na habari semayo vigogo TRA watumbuliwa, waziri agiza uchunguzi. Waliofariki ajali ya Singida wazikwa Subash Patel leo. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Usitopata nakala yako gazeti Majira kufahamu yote yaliyotokeza katika kurasa za ndani. Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mbele siku ya leo Disemba 17, wao wameandika kwamba baraza la mawaziri ni mwendo mdundo. Waziri Biteko atangaza kiama kwa watorosha madini nje. Fagio la chuma la wapitia watumishi 22 wa TRA. Mwigulu aagiza Mwagia tindikali mkewe, kesi ichunguzwe upya mara moja. Usitopata nakala yako gazeti Uhuru. Na linalotuhitimisha magazeti ya asubuhi leo ni gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako wao wamejinasibu na habari isemayo mmeanza vizuri JPM. Dkt. Mpango awasha moto TRA. Ni moto upi? Ni katika ukurasa wa 4. Usitopata nakala yako gazeti Jamvi la Habari kufahamu yote yalitokeza katika kurasa za ndani. Lakini kabla hatujahitimisha magazeti yetu, Isdori, tunalipi mtandaoni leo?
Yapkeli yako mengi kwenye mitandao kuanzia usiku wa jana mpaka asubuhi ya leo, lakini kubwa zaidi nimepata kupita katika ukurasa wa Twitter wa East Africa Radio, moja ya kituo cha redio hapa nyumbani Tanzania. Wenyewe wanaandika, Kisika Mtamwa mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Busengwe mkoa Mara, amepewa adhabu ya kutandikwa viboko 10 na kulipa faini ya shilingi 50,000 kwa tuhuma za kuwazuia watu kupiga yowe pindi ambapo wezi wa mifugo wanapotokea kijijini hapo. Adhabu itatekelezwa Disemba 30. Ndivyo ambavyo wanapata kuandika katika ukurasa wao wa Twitter. Sasa fikiria wewe unapiga kelele mwizi. Unapiga kelele mwizi mwizi mwizi, utakwambia hebu kaa kimya, tulia tulia. Sasa najiuliza ilikuwa ni kwa kiwango gani ama kwa muda gani amekuwa akifanya ile tukio mpaka kijiji kiamue viboko 10 na faini 50,000.
Mwache.
Maana yake sio mara moja.
Yeah.
Yamkini ungemkataza mtu mara moja, sasa huyu labda anaogopa kushambuliwa ndio maana amekataza nini usipige yowe. Sasa hadi kijiji kizima kinajua huyu ndio ambaye atukwamisha.
Asante sana Isdori Mgoroka kutoka huko mtandaoni, lakini imenifurahisha sana kwamba hutakiwi kupiga kelele za mwizi. Hizo ni kelele. Piga kimya kimya, mkamate mwizi.
Mara nyingi.
Yes, na huo ndo mwisho wa Dar24 Magazeti. Ulikuwa nami Happiness Kelly, lakini pia mwenzangu ambaye ameweza kutuchambulia michezo kwa siku ya leo, Isdori Mgoroka. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema.